Mkubwa, wewe you are good for the fight, but when it turns to the spiritual battle, it is the battle of the altar. It is not the battle of the strength, in the name of Jesus Christ. Solomon anatusaidia hii katika kitabu ya Ecclesiastic. Maandiko inasema the battle is not for the strong. In the name of Jesus, I declare in the name of Jesus, it doesn't matter how weak you are, but the altar will speak on your behalf in the name of Jesus. Hata mbio sio ya wenye mbio. Mbio sio ya wale wako na mbio. Mbio katika ufalme wa kiroho, kinyonga inaweza ikapita the cheetah, the fastest animal in the world. Inaweza ikaachwa na mzee kope in the world of the spirit, because the race is not for the swift. Hata si wale wenye hekima. In this kingdom is very different. Gideon haelewi hii maneno, but God is telling him, nimeona umesumbuka sana, wacha nikupeleke katika kambi ya maadui. Usiku Mungu akamtoa na akampeleka katika kambi ya maadui, akakaa hapo kando, akaanza kusikiliza vile maadui wanasema. Bwana atukuzwe. Kuna mambo maadui wako wanasema na haujui. Haiya. Kuna maneno maadui yako wanasema na hauyajui. Wakiwa na wewe wanajijaza wakisema vile watakufanyia, lakini wakiwa peke yao there is something wanasema ambao hauijui. Hallelujah. Mungu akampeleka kwa hema ya maadui, akasikiliza wanasema nini. Alipotoka hapo alienda na ujasiri, akasema watu wa Mungu, tunaenda kwa vita na hatupigani, sio sisi, ni Jehova. The battle of the altar. Bwana Yesu asifiwe. Goliatho amesimama na ameangalia Daudi akamwambia Daudi, kupitia miungu ya Wafilisti. Hapo vita ilibadilika, sio nguvu tena. Kupitia nini? Nguvu, miungu ya Wafilisti. Na yeye Daudi akasimama pande ingine akasema, katika jina la Jehova. Wewe unaniambia miungu ya Wafilisti. Huyu mwingine akasema katika jina la Jehova. Praise the living God. Vita ilibadilika ikawa sio vita ya nguvu, ni ya miungu. Jehova akasimama akasema, haya. Amesema katika jina yangu. Nayo miungu ya Wafilisti ikasimama ikasema, awi, ameharibu maneno, hatuwezani na Jehova. Ameharibu maneno. The battle of the altar. Vita ya madhabahu. There was no possibility ya Daudi kushinda kama angepigana kimwili, but alipo switch, things changed. Can you turn to your neighbor and tell him, switch? Hali itabadilika. Unang'ang'ana kulipa nyumba, switch, mambo itabadilika. Unang'ang'ana kuraise biashara, switch, hali itabadilika. Unang'ang'ana kuoleka, switch, things will change, because it's not physical, it's spiritual. The power of the altar. Bwana atukuzwe. Gideon alipofika pale walipata watu wamekufa, maadui wameuana. Wao walipiga tu firimbi pi, maadui wakajua kumeharibika, wakaanza kutoroka, wakakanyanga wengine ambao wamelala wakakufa. Wale walibaki wakauana wakifikiria ndio adui, wakamalizana. Wakifika walipata vitu zimefanyika. That was the power of the altar. Praise the living God. Hiyo ilikuwa ni nguvu ya madhabahu ambao Gideon aliraise to God. Altars are very, very powerful and important. Hallelujah. Into your life. The question is, do you have altar? Is there altar that is speaking on your life? Before I shift to the New Testament, I want to show you a man that was rich. Hakutajirika sababu alifanya kazi kwa bidii.
His name was Solomon. The Bible says he repaired the altar and he gave 1,000 cattle, ng'ombe 1,000. Alitoa ibada ya ng'ombe 1,000 kwa ile madhabahu. Baba aliposhuka, Mungu aliposhuka, alimwambia Solomon, kuanzia saa hii hautawahi pigana. Na kama kuna mfalme hakuwahi pigana ni Solomon. Hakuwahi chukua panga aende vita siku hata moja. Mungu alimpata usiku akamuuliza Solomon, nikupe nini? Akasema hekima, niongoze watu wako. Mungu akamwambia hata utajiri nitakupa. Mpaka wa leo katika historia inasemekana hakujawahi kuwa na tajiri kama Sulaimani from that time. But the secret ya utajiri wake ilikuwa ni the altar aliyotembelea akatoa ibada. May God give you favor. May God give you favor. May God give you favor in the name of the Lord Jesus. Sababu kuna kitu inasababishanga watu wanawiri, watu wawe na amani, vitu zifanyike, inaitwa the altar. Naomba niwaulize, are you sure saa hii ukiingia gari ambayo itaenda kuangushwa na madevil worshiper na pale, are you sure there is an altar that can say no na hiyo mapepo ihame? Are you sure there is altar that can speak on your behalf wakati mipango na program ya ufalme wa giza imepanga vile utafungwa jela, and then the altar say no, hiyo yote mmepanga iharibiwe? Are you sure there is an altar in your life? Nasikianga watu wakisema Mungu ako moyoni, hayuko kanisani. Tunaweza enda tukae nyumbani, tunaweza enda tukae nyumbani na tuombe na Mungu atasikia. My friend, you cannot overcome the spiritual realm alone without an altar. The battle that we are fighting, we are fighting the battles of the altar. Bwana atukuzwe. Tunapigana vita za madhabahu. Hallelujah. If you don't have an altar, anytime you can be crushed by kingdom of darkness. Wachawi wako kila mahali. Hata saa hii mahali umekanyanga kuna laini zimechorwa usiku. Mchanga mahali umekanyanga imechotwa na wengine wametoroka na hiyo mchanga, wameenda kufanya rituals ili ukue mwenda wazimu uishe. Biashara unayofanya kuna watu wanaitaka. Mahali umeajiriwa kuna wengine wanasema this should be my position, wanatamani waende hapo. Chochote unachokifanya, mzee uko na yeye na ujui kama mzee ako na shida, kuna mtu anamtaka. Mke ambao uko na yeye, kuna mtu anamtaka. Kijana ambao uko na yeye na kijana anakaa vizuri, kuna mtu anataka amalize usikie hivyo. This kind of witchcraft is all over. But the question becomes, how shall we survive? We need altars that will speak on our behalf. Come on, turn to your neighbor and tell him you need an altar. Things does not just happen. Vitu hazifanyiki. Vitu zinafanyika kutoka kwa mengi. Na marafiki tunaowapenda wengine ni maadui. Hallelujah. The book of Zechariah chapter, is it 11 or 13? From verse 6. Maandiko inasema ya kwamba vidonda ambazo niko nazo nimezitoa katika nyumba ya rafiki. The people that you trust with your information, they have a capacity to destroy or to kill you. And they are working to make sure your children will not succeed. Even watu wa nyumbani, the aunties and the uncles. We have very evil uncles ambao wanakuangalia hivi wanasema amevaa hivi. Ai, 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 ai. We have to make sure tumemalizana na yeye. And these things are happening all over the world. Your neighbor maybe is a devil worshipper. The other neighbor is a witch. You don't know.
Your colleague mnafanya na yeye kazi, anauliza ukikufa anaweza akapanda katika the position mahali huko. They are always thinking about your position. Do you have an altar that can speak and make a difference? When they raise against you, who will save you? And I want you to know that with the impression and expression of power, the immense power that this church has demonstrated. Because nikianza kuongea hizi vitu hazina mwisho. Wengine wamepelekwa kwa waganga. Waganga wamesema huyu hawezi tibiwa huku, toeni huyu mtu, na wanaenda wanamuombea na wanamwambia rudi kwa kanisa yako na usiwahi toka kwa kanisa. These things has happened all over. God is still proving enough that if you have an altar, it can speak on your behalf. Connecting to the altar, the altar subdues the altar. Listen carefully. Madhabahu ya kuzimu haivunjwi ikavunjika. Soma Biblia katika Jeremia. Maandiko inasema madhabahu, maagano haivunjwi, tunatengeneza maagano yaliyo na nguvu. Madhabahu haivunjwi, tunatengeneza madhabahu iliyo juu ya madhabahu, ishukishe nguvu za hiyo madhabahu ingine. Uko na madhabahu ya kwenu ya umasikini, unahitaji kuinua madhabahu iliyo na nguvu ya hiyo ya kwenu. Kuna wachawi na wako na madhabahu yao. You cannot break their altars. It is their altar. Ni madhabahu yao wanatoanga kuku na ng'ombe, na hata ukilala usiku mzima ukivunja, asubuhi watamwaga damu tena. I will raise a strong altar that is powerful than the other altar, ina subdue their altars. Watu wanaendanga kwa waombezi, wanaombewa miujiza ifanyike. Baada ya miujiza kufanyika siku chache, their life is miserable because there is no altar that is speaking on your behalf. Madhabahu ya divination is not your altar. It is their altar. You have to raise yours. Come on, turn to somebody, tell him, raise an altar, it will speak on your behalf. Nasikia watu wakiniambia, lakini sababu tuko katika new covenant, now we don't need raising of the altar. In actual sense, when we come to the New Testament, the word altar is widely used. Yesu anarecognize madhabahu zaidi. Kwanza anasema ukienda kutoa ibada kwa madhabahu, in his teachings and in the altars za zamani kulikuwa kunachinjwa ng'ombe na mbuzi. But when Jesus came into the altars za leo, alimaliza ibada ya kuchinja mbuzi na ng'ombe, na akasema damu yake iliyomwagika itabaki kuwa sadaka. Na kuanzia hapo hatuchinji. But that does not mean that you don't have to raise an altar. You still need an altar. Because our altar ilimwagwa damu ya Yesu Kristo, na damu ilipomwagwa hiyo ilitosha. But in that case, he is still coming in and telling us, you need to go to the altar and sacrifice. Romans chapter 1, chapter 12 verse 1. Weka tafadhali. Warumi chapter 12 verse 1. Inasema, therefore brethren, give a sacrifice to God, the sacrifice of yourself. Katika madhabahu, the only sacrifice that is received in the altar is life. Sikiliza. Sadaka inayopokelewa katika madhabahu, it's life. The blood, the blood, the blood. Ukiingia kwa daktari wa kienyeji, the sacrifice atakayohitaji, it is the blood. Atakuitisha pesa, but in actual sense he need your blood. That's why lazima ukatwe katwe kidogo. Hiyo kukatwa kidogo, damu inatoka ndani yako. He is taking your life because the altar demands lives. Madhabahu inaitishanga nini? The life. And the life of a human being is in the blood.
The life is hidden in the blood. Mbuzi ikiitishwa maisha yake ni damu inamwagika. The altars demands blood. Madhabahu ya mbinguni tulishatolewa damu, ndio maana hatutoi damu tena. Bwana apewe sifa. Lakini hata hivyo tunaambiwa leteni maisha yenu, jitoeni kama sadaka. Let's read 1, 2, 3. Let's read. I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies as what? A living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable what? Service. In other words, God is saying, si ulienda kwa mganga ukapeana maisha yako, your life, damu ikatolewa, mbuzi ikakufa. Sasa umekuja, mimi nilitoa mwanangu wa pekee, sitaki damu yako, lakini nataka nafsi yako. I need your life here. Can you turn to your neighbor and tell him, you have to give yourself. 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 The sacrifice demand you. Nimeona watu ambao wametoa mashamba. Sema Bishop, hii shida imenikula kichwa sana. Mimi natoa nini? Shamba. My friend, hiyo sadaka haikubaliki. Kile kinakubalika ni wewe. Kuna watu wametoa magari. Hii shida imenikula kichwa sana. Natoa nini? Gari. Hiyo sadaka haikubaliki. Kile kinakubalika ni, can you turn to your neighbor mwambie wewe, wewe, wewe. It is you. You. You are the sacrifice. Bwana apewe sifa. In the holy altar. Let me touch the four sacrifices na nimalizie hapo, ambao tunafaa kutoa. Na sadaka ya kwanza nimesema ni wewe. How do you give yourself? If you are willing and obedient, you shall eat the best of the land. Giving yourself to God is submitting under his authority. It is submitting under him. It is living a holy life. This is the sacrifice of abandoning your life and taking his life. This is the life of a cross. Hii ni maisha ya msalaba, maisha ambayo sina shida tena na mahali yangu, sishughuliki, sibabaiki na mimi, nasumbuka na mbingu. It is not about myself anymore. It is about the heavens. I don't care about nini watu wanaonifanyia. Nitawasamehe, si kwa sababu nahitaji kuwasamehe, lakini kwa ajili ya mbinguni nawasamehe. A holy life. Praise the living God. Leo tuko na Wakristo ambao afadhali watu wa dunia kuliko wao. Wazinzi, waizi, wakora, wanyang'anyi, walevi na wako kanisani. Come on, turn to somebody mwambie utateswa na shetani mpaka akuue. Utakufa mapema kabla ya wakati yako. Ni mzinzi, ni mwizi, ni mkora, mkopaji na alipangi akikopa. My friend, Sacrifice number one, it is the sacrifice of holiness to God. Kabla hujapeana utakatifu, kaa na pesa yako kwa mfuko. Niambilie mwenzako, kama hutaki utakatifu, hata pesa usitoe. Sadaka achana nao. Pelekea mganga, ndiye anapendezwa na hiyo maisha. There is an altar that give God access. It give angels access. Mahali niko kuna mlango ambao malaika wanakuja kunizingira. Sababu madhabahu ya mbinguni ni utakatifu. Lazima tuchukie dhambi. Haleluya. Ulitusi nani hii wiki? Hiyo ni makosa. Madhabahu ya mbinguni haitaki vitu kama hizo. Hata tunajiuliza ni nini hapa, nimemwabudu Mungu lakini amechelewesha baraka zangu. The problem is not God. The problem is sacrifice number one. If you are willing and obedient. Isaiah chapter 1 verse 19. You shall eat the best of land. Psalm chapter 51 verse 16 through 17. The Bible says, for you do not delight on bulls, the bloods of bulls and cows. All I could give you all I have.
Huyu ni Daudi anasema, haufurahishwi na sadaka ya ng'ombe na mbuzi, ningekupea zote ambao niko nayo. Anasema sadaka yako, it is a broken heart, moyo uliovunjika, moyo ambao hauna kiburi, moyo ambao unanyenyekea, moyo ambao hauna mahali ya kuweka hasira, bitterness na mambo ya last year. Bwana Yesu apewe sifa. Tupatie hiyo scripture tafadhali. The heart that cannot carry the weight. Angalia mwenzako mwambie, siwezi nikakubeba, imepasuka. Mahali ningekuweka, nikikuweka imepasuka. Moyo imepasuka. It's a broken heart. 51 Psalms chapter 16 through 17. Bwana Yesu apewe sifa. How comes uko na moyo wa kuweka utajiri, pesa na mali, hauwezi saidia mtu hata akikufa na njaa? Yeah. Na unataka Mungu akuje? Hebu soma, tusikie. Hebu soma na mimi tafadhali. Soma 1 2 3, let's read. For you desire not sacrifice, else would I give it to you. Delight not in the burnt offering. The sacrifice of who? God. A broken spirit, a broken and a contrite heart. God. Mungu.